Na ahlan wa sahlan, mtazamaji wangu popote ulipo, unatupata vyema zaidi. Tunasema Melissa TV, Raw News Real Life right now, na leo tumekita kitambi katika Embakasi South, na leo tuko katika Mukuru kwa Reuben na Mukuru kwa Njenga, na leo niko na mtazamaji wangu na pia ni shabiki wa kweli katika Melissa TV, na tulikuwa nataka tumuulize swali moja mbili tatu, atakuwa anatuuliza, tutakuwa tunamuuliza, atakuwa anatuambia kuhusu mambo ambayo yanaendelea Embakasi South na ni yupi ambaye atakuwa anataka kuwania kiti cha ubunge na mwaka 2027 na anaonelea vipi maendeleo ya Embakasi South ambayo iliyoko katika jiji kuu la Nairobi. Mimi naitwa Brian Juma, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Leonard Juma.
Na Leonard Juma, swafi kabisa ni kwa kuja katika Melissa TV, na leo tuko tuna swali ambayo tungependa kukuuliza. Je, unaona vipi katika maendeleo ambayo yanaendelea katika eneo bunge la Embakasi South? Unaona vipi maendeleo ya huku? Unaona mbunge ambaye yupo wa sasa hivi atakuwa akihudumu ama unaweza kumpatia kura tena mwaka wa 2027? Maoni yako ni yapi?
Nikiingia maoni yangu, mimi nikiwa mkazi wa Reuben, eneo ambayo liko Embakasi South. Ukiangalia upande wa maendeleo, ule mbunge wangu ambaye ni Mawathe amelala chini sana as compared to Embakasi South na Embakasi East. Unapata kuwa sisi Embakasi South tuko chini sana, almost kila sekta iko chini. Insecurity ni shida, poorly Embakasi South yote iko tu poorly developed. Kuangalia hata wakati wa mvua ikinyesha, plot zetu huku maji inaingia ndani, drainage ni mbaya, insecurity ni mbaya, education pia shule kadhaa zenye ziko hapa ni haziko sawa upande wa masomo. So upande wa maendeleo Embakasi South iko chini as compared to Embakasi East na majirani wenzetu. Hata ukiangalia venye walirankiwa, tukiangalia ule mbunge wa Embakasi East Babu Owino alikuwa juu as compared to huyu wetu Mawathe wa Embakasi South. Kimaendeleo Embakasi South iko chini kabisa kabisa. Huyo mbunge hakuna kitu amefanya, totally hakuna kitu amefanya. Kulingana na mimi, kura yangu nilimpea 2022, mara hii itabidi kwanza nifikirie mara mbili. Juu nilimpea nikidhani hizo vitu zenye naongelea saa hii atafanya, lakini kufikia saa hii it is almost the season is almost ending 5 years, lakini hakuna kitu amefanya. Insecurity hata saa hii venye mahali tumesimama saa hii, angalia street light haiwaki, kitu haziwaki, vitu haziendi venye zinafaa kuenda. So kulingana na maendeleo, mbunge wetu wa Embakasi South amelala chini kabisa, hakuna ile kitu amefanya, to be sincere. Na hiyo mimi naomba wakazi wa Embakasi South come 2027 tuangalie mara mbili, let us rethink, let us be fresh, let us work smart. Tukifika pale, iwapo muda umebaki hata kuwa amefanya jinsi tulitarajia afanye 2027, mimi I don't doubt and I don't even regret to say this, Mawathe is a one term MP. Kama hatafanya jinsi sisi watu wa Embakasi South tulimchagua atufanyie.
Na mswafi kabisa. Kuna kijana mdogo ambaye anaitwa Masaki, Samwel Masaki, ambaye pia nimesikia watu wa Mukuru kwa Reuben na Mukuru kwa Njenga wakimsifia sana. Kuna msikilizaji wangu mmoja ambaye nimemhoji anasema Samwel Masaki anaweza kazi, na ingawa kama atasimama mwaka wa 2027, na pia nimesikia kwamba pia atasimama mwaka wa 2007, atakuwa anampatia kura yake, anampatia kura yake kwa sababu ameona kwa uongozi wake na kuongea kwake, anaona kwamba mwaka 2027 hawezi kumwangusha na anaweza kumpatia kura, anaweza kufanya maendeleo 1 2 hapa katika Mukuru kwa Reuben na Mukuru kwa Njenga ambayo ni Embakasi South. Wewe maoni yako ni yapi haswa?
Maoni yangu kuhusu Samwel Masaki ni kijana mwenye nimeona ako na akili ya kufanya kazi, na iwapo Mawathe hatafanya kazi huu muda umebaki, hii 1.5 years imebaki, kama hatafanya kitu yoyote, basi 2027 ikifika, mi naomba wakazi wa Embakasi South kwa jumla, mi nikiwa mmoja wao, tafadhali tuangalie huyu kijana anaitwa Samwel Masaki juu ni kijana tumeona very bright future, very bright capacity ya kureason, na yeye anaona zile hali tunapitia hapa Embakasi South, yeye anaona jinsi Embakasi South ilivyo inavyokaa. So mi nimeona that person, that guy can be very smart come 2027, na mi naona anaweza kuwa the replacement ya our sitting MP Mawathe mwenye hajafanyi kitu yoyote, hakuji kwa ground. In fact hata Mawathe kwa ground hakuji. Yeye tangu tumchague, yeye saa hii ni kusikia tu rumors huko nje, wanasema aje huko, wanasema aje huko, wanasema aje. Hata tuko na bunge letu la mwananchi hapa Mukuru kwa Reuben, Mawathe hajae hata kanyaga hata siku moja, na hataki hata kujua kama Mukuru kwa Reuben ni kusikia tu anajua kuna bunge Mukuru kwa Reuben, lakini hataki kusimama na sisi watu wa Mukuru kwa Reuben kama ule mbunge jirani yetu Babu Owino anasimama na bunge la Jacaranda huko chini, yeye haonekani kwa bunge la hajai simama na sisi na hata haonyeshi dalili ya kusimama na sisi. Sasa Samwel Masaki mimi namuomba akuwe pamoja na sisi kama wanabunge wa Mukuru kwa Reuben na wakazi wa Embakasi South kwa jumla. Na mimi nimeona kulingana na maoni yangu, mimi nimeona yule kijana akili ako nayo na uwezo ako nayo ya kufanya kazi zile tunataka Mukuru kwa Reuben. Na mimi sina shida kusema kuwa kama 2027 kijana tushaona mtu ako na akili mzuri, mtu mwenye ako na nia mzuri na wakaaji wa Embakasi South. Na mimi naona kama wana Reuben na wana Embakasi South wote tutaweka kura yetu pamoja kwa kijana Samwel Masaki, Embakasi South itaenda mbele na hata itashinda Embakasi East yenye saa hii iko mbele yetu almost 7 mbele yetu.
Safi kabisa, msikilizaji wangu, hayo ndio maoni ya wakazi katika Mukuru kwa Reuben na Mukuru kwa Njenga. Ingawa kama Samwel Masaki angekuwa anakutazama saa hii, najua kwamba anakutazama, utamwambia nini?
Mimi ile kitu na ningeomba kuambia Samwel Masaki ni kuwa yeye kwanza akuje atutembelee sisi wanabunge wa Mukuru kwa Reuben, akuje kwanza aanze kuprepare akuje tu, kwa sisi wanabunge wa Mukuru kwa Reuben, especially kama ako na nafasi Sunday, anaweza kuja Sunday, tunakuanga available. Hiyo ndio siku tuko na longest time ya bunge. Akuje kwa ground, asitishie uoga kuwa Mawathe ako na nafasi. Embakasi South mara hii Mawathe hana nafasi, so wewe kuwa huru, kuja urudi kwa ground, tembee Embakasi South mzima, ukianza na Mukuru kwa Reuben, bunge la mwananchi, tunakuanga hapa Monday to Monday, especially na kualika on Sunday ukuje bunge la Mukuru kwa Reuben, na mimi nakuhakikishia 2027 utaingia asubuhi saa 11 mapema, Mawathe atakuwa ameenda nyumbani. Mawathe is a one term, ile kitu hakuna kile kitu amefanya.
Na msafi kabisa, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, tumemaliza hivyo katika Mukuru kwa Njenga na Mukuru kwa Reuben. Hayo ndio maoni yao ambao wanasema kwamba Samwel Masaki mwaka wa 2027 iwapo atasimama, basi watakuwa wanasimama naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba wanamweka bungeni na kuweza kuwasilisha mambo yao katika bunge la wananchi. Nikiripotia Melissa TV kutoka kaunti ya Nairobi na bunge la Embakasi South, mimi ni Brian Juma.